Mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya upuuzi, hakuumbwa na kuletwa duniani kwa ajili ya mchezo. Na hivi ndivyo wanavyodhania kufaru. Aona yeye ameletwa hapa duniani aishi tu kama ng'ombe, mbuzi, ataishi, kifika siku yake ya kuondoka ataondoka, basi hakuna kitu. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hivyo ndivyo wanavyodhania, wanavyofikiria wale waliokufuru. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru, hatukuziumba mbingu na ardhi kwa ajili ya upuzi na mchezo. Hivyo ndivyo wanavyodhania wale waliokufuru. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwadhania nyinyi tumewaumba kwa ajili ya mchezo tu, upuzi tu hivi hivi. Wa annakum ilayna la turja'un, na kuwa kwetu sisi hamtarudi. Hivi ndio mnavyodhania. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, Allah ametakasika kufanya jambo kama hilo, kuwa amewaumba waja wake kwa upuzi. La wallah, wacha mwanadamu kuwa ameumbwa kwa upuzi, hata mdudu pia haumbwi kwa upuzi. Hakuna kitu kilichoumbwa katika ulimwengu kimeumbwa ni upuzi, hakina faida, labda kwa asiyejua, lakini wanaojua watakwambia huyu mdudu huyu, muona mdogo huyu, katika huu ulimwengu kazi yake ni fulani, kwa wale wenye kuelewa. Sasa ikiwa mdudu ambaye hana hisabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ameumbwa kwa malengo, wewe uliyepewa akili ya kupambanua baina ya sawa na lisilokuwa sawa, utakuwa umeletwa duniani kwa ajili ya mchezo. Sasa hivi ndivyo wanavyodhania wale waliokufuru. Rawa Ibn Abi Hatim عن رجل من آل سعيد بن العاص رحمه الله تعالى قال: كان آخر خطبة عمر بن عبد العزيز رحمه الله، خطبة ya mwisho aliyoitoa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Umawi, na huyu aisabika katika miongoni mwa makhalifa waadilifu sana katika daulatul Umawiya, yani baada ya masahaba al-khulafa ar-rashidun walipopita, akapita Muawiya radhiyallahu anhu wa ardhah. Hawa masahaba hakuna mfano wao katika uadilifu, yani kuanzia al-khulafa ar-rashidun na Muawiya radhiyallahu anhu wa ardhah. Sasa baada yao wale waliokuja baada yao, tukizungumzia daulatul Umawiya, familia ya Umayya, Bani Umayya, baada ya Muawiya radhiyallahu anhu ardha, anayesifika kwa uadilifu wa ajabu sana ni Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Lakini vile itakavyokuwa hakufikia katika daraja waliokuwa nayo kina Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Khattab, Uthman, Ali ibn Abi Talib, hajafikia hata daraja ya Muawiya radhiyallahu anhu wa ardha, wachilia mbali wale khulafa waliokuwa kabla yake. Lakini alikuwa mwadilifu sana. Katika uadilifu aliokuwa nao, naye alitawala kipindi cha miaka miwili peke yake. Wakati wa khilafa yake mpaka zaka zikakosa watu wa kupokea, namna alivyokuwa amewatosheleza Waislamu, maisha yalikuwa raha kabisa, mpaka walikuwa wakijiuliza ikiwa hii ndiyo hali ya huyu na ni tabi'i, ilikuwaje hali ya al-khulafa ar-rashidun, watu waliishi vipi? Na mmoja akasema, lau kama ungeliona wakati wa Muawiya sijui ungesema nini, namna walivyokuwa wakiishi na raha, viongozi wema, kwa sababu watu walikuwa wema, na kila watu walipobadilika na viongozi wao pia wakabadilika. Ndio waliletewa mfano wa Al-Hajjaj ibn Yusuf. Na katika maneno aliyozungumza Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah asema, law takhabathat al-umam Fajaa kullu ummatin bikhabithiha, lau kama kila umma watasema kila mmoja alete muovu, sisi tuna watu waovu kweli kweli kuliko huyu, kisha kila umma ukaleta muovu wao, akasema huyu hapa mnaye mfano wake, asema wajina bil Hajjaj, na sisi ummati Muhammad tukawaletea Hajjaj tukawawekea pale, la ghalabnahum, tutawashinda wote kwa yule uovu waliokuwa nao Hajjaj, kwa kiua kweli kweli. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa zahid, na ukhalifa aliokuwa nao, lau kama utasikia yale maisha aliokuwa akiishi utashangaa sana. Zahid, tuweza kusema kuwa maisha yake kabla ya kuwa khalifa alikuwa akiishi katika maisha ya utajiri na nini. Alivyopewa ukhalifa akabadilika kabisa, kila alichokuwa nacho katika mali ya daula akaregesha. Katika kuogopa kutumia mali ya umma alifikia kiwango cha kuwa mtoto wake kuliletwa mafuta kwenye Baitul Mali, ikawa yule mwenye kutia yale mafuta kwenye vyupa, yale mafuta yamwagika. Basi yule anayemtizama na kumshughulikia mtoto wake akawa yale mafuta yanayomwagika ampaka kichwani mtoto wa khalifa, si amwagika. Akishangaa mkuta mtoto nywele zake zimekuwa mzuri na wewe ufanyaje? Sema ni yale mafuta yalikuwa akimwagika watu kimpaka kwenye kichwa chake. Akamnyoa kipara, akamnyoa kipara kabisa. Ametumia mafuta ya daula huyo, si yangu, ni ya Waislamu. Sasa leo wapata watu wafanya maandamano eti ataka kiongozi kama huyo, umpate wapi? Nani aweza kuwa mfano wao? Nani? Sahihi. Mwatia dhiki tu viongozi wenu. Wacha Umar ibn Abdul Aziz mfano, waweza kupata mtu sahihi eti ampinga kiongozi wake atakawe mfano wa Umar ibn Khattab katika uadilifu. Wacha wako wewe. Uthman ibn Affan alikuwa hawezi kuwa mfano wa Umar. Wacha huyu wa leo Ali ibn Abi Talib hawezi kuwa mfano wa Umar. Yani kila aliyekuja baada ya Umar alikuwa chini yake katika daraja bila shaka. Sasa waje kutuambia leo sijui aitwa nani, sijui aitwa nani, maskini ya akhi, wataka kumtia dhiki tu bure. Aweza wapi kuwa na uadilifu aliokuwa nao Umar radhiallahu anhu? Yani wewe unataka kumsawazisha na Umar, wapi kwa wapi ya akhi? Aina thara min athuriya? Wewe uko kwenye mtanga huko, watu wako huko kwenye nyota kule, wapi kwa wapi? Alhasil, katika khutba ya mwisho ya Umar ibn Abdul Aziz, ile khutba yake ya mwisho, an hamida Allah wa athna alayhi, hamidi Allah na kukariri sifa zake na kumsifu Mola wake. Thumma qala, sikiliza maneno mazuri aliyosema, kisha akawaambia raia wake, amma ba'd fa innakum lam tukhlaqu abatha, hakika nyinyi hamkuumbwa kwa ajili ya mchezo. Walan tutraku sudan, na hamtawachwa hivi hivi mfanye mnavyotaka, hamuamrishi wala mkatazwi. Wa inna lakum ma'adan yanzilu Allahu fihi lilhukmi bainakum, na nyinyi muna ahadi mtarejea, kuna siku mtarudi, atashuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuja kuhukumu baina yenu. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuhukumu baina yenu. Wal fasli bainakum, kupitisha hukumu baina yenu. Fakhaba wa khasira man kharaja min rahmatillah, ameambulia patupu na kula khasara yule anayetoka nje ya rehma ya Allah. Wa hurima janna arduha as-samawati wal ard, akanyimwa pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, huyo amekula khasara. Alam ta'lamu annahu la ya'manu ghadan Illa man hadhira al-yawma wa khafahu. Je, hamjui nyinyi kuwa hata kana amani kesho isipokuwa yule aliyeishi na tahadhari na hofu hapa duniani? Wabaa nafidhan bibaqin wa qalilan bikathirin wa khawfan biamanin, akauza kile kinachoisha katika hii dunia kwa kile kitakachobakia milele, akauza kichache kwa kingi atakacholipwa mbele ya Allah, akauza hofu yake hapa duniani kwa ajili ya amani ya kesho. Hakuna atakayekusanyiwa katika huu ulimwengu hofu mara mbili. Aliyeishi na hofu hapa duniani ataishi na amani kesho mbele ya Allah, na anayeishi na amani hapa duniani kutokana na adhabu ya Allah, basi atakuwa na hofu kesho akhira. Watakaosalimika siku hiyo ni wale ambao waliishi na hofu hapa duniani, na ndiyo maana katika maneno mazuri watakaoyazungumza watu wa peponi wakishaingia peponi, watakuwa wakumbushana yale waliokuwa nayo huku duniani. Kunna fi ahlina mushfiqin, wakumbuka tulivyokuwa duniani na jamaa zetu tuna hofu kweli. Famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum, Allah akatufadhili kwa ile hofu tuliokuwa nao duniani, akatuweka mbali na adhabu ya moto. Kwa wale walioishi na hofu hapa duniani ni kama wameinunua amani kwa ile hofu walioishi nayo, na kile walichokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kichache wamekitoa kichache kwa ajili ya kupata kingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti watu wangelikuwa wajua. Ndio nasema kuna haja ya watu kukumbushwa, sababu wengine waweza kuwa katika ghafla. Wallahi, inawezekana mtu katika huu ulimwengu Allah amemsaidishia sana njia yake ya kujiandaa kwa ajili ya pepo, lakini habari yeye hana. Waweza kumwona mtu amefunguliwa katika dunia, ana uwezo na amepewa neema ya Uislamu, ajua yale mambo ambayo akiyafanya ile kheri yake ataipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hana moja zuri analolifikiria kulifanya kwa ajili ya kuliweka anapoondoka duniani ajiri yake ibakie kuendelea. Hata habari hiyo hana. Yeye anachokifikiria ni dunia tu, vipi ataizidisha mali yake, vipi basi. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Sasa anapofika kuwa amefariki, sasa ametiwa kaburini kule, ndio yuwatamani lau kama atarudi mali yake aipeleke kwenye kheri hii, kwenye kheri ile, afanye mema haya, afanye mema yale, lakini wakati ushaondoka, kwisha, khalas. Na shetani wakati mwingine aweza kumjilia mtu kama huyu, ukitoa utakuwa maskini. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Sasa wewe muamini nani? Sheitani huku akwambia ukitoa utakuwa fakiri wewe. Allah akuahidi kuwa ukitoa atakupa fadhila nyingi sana. Jiangalie mwenyewe, jiandae kwa ajili ya siku hiyo.